Tukisema mapenzi, famille, upendo, hamwezi tuelewa. Sisi tunasema vitu vya magumu tu vyenye haviwezi sikilikana mu vichwa vyenu, Hawezi ikala mu kichwa yenu musikie tunamaanisha nini, tunaendea wapi. Kwa sababu gani? Tukijiuliza mapenzi, eske kama watu habaya anza kuwa na hiyo mahusiano ya kusikiana, kupendana kwa bibi mke na mwanaume, eske hiyo si njo inatuletea watoto? Hii njo natuma kuzali na kuwa kama ile mapenzi ya kupendana, ile mapenzi upendo, kama haiko bali batoto habiko. Tukiua kale ka esprit kenye kako katikati ka kupendana kwa mwanaume na mwanamke, bali batoto habiko. Na tunatabambia shida yenye iko ndani ya famille. Kukuwa na kwako njo famille vyako. Kufundisha batoto gisi mutaji kusanyia kubitu mutakuwa na byenu, nabo munabafundisha gisi batajenga famille, banabasoma kwenu. Hiyo masomo banaitosha kwenu bila masomo yenyewe ya kuwafundisha, na hiyo njo inatuma shida zinakuwa ndani ya dunia. Maki ni kusema chanzo ni kupendana kwa mwanaume na mwanamke wakitiana mwa hizo manyumba. Maki ile njo tunasema kufugana. Kama mutu hana kwake hana vyake bila kufugana, nye munapendana muko bawili, munazala mtoto, mtoto hawezi simama mwa hiyo familia. Nye muwipimaki muzale mtoto aanze tembea, mumwache musimuguse, atapenda batu yote, atapenda aende kwa fulana mukamate muzuri. Kiba mtoto analiaka wakati amefukuzwa, nye mumwachake mtoto aende fasi kwenye anapenda. Mutaendaona iko enda kwa fulani na kwa fulani, vile vya ugomvi vyenu habijui. Nye njo mwanatamu jengea ugomvi ili abakie kwenu na kwe wenu. Me mtoto hapendaki, anaenda komala kisha eneza mu miaka yenyiko yulu kidogo ya kufahamu, anaanza bagua watu, anaanza bagua vitu, anaanza hiyo hapa iko kwetu, anayo hapa ni kwa fulani, vile vyote anavisoma munyie. Meme kemwacha kota taishi kwenye atafika atapenda mufundishe, maki atakuwa sa dezerere mwenye uko naenda enda. Me pale imeonekana kama mtoto ni muzuri na ni mwema. Nyinyi muniache nibabadilishie dunia, muone batoto gisi watakomala na roho ya muzuri, bataenda kwenye wanapenda, batajisikia raha mu dunia, batapenda balale na nje kwa barabara. Nawezi ona mtoto mdogo analala nje. Mesai mtu akilala nje akinyorosha kamukeka analala, ni mgonjwa, ni kwenda mupima pima na kumubeba mu mahopitali. Mimi muniache nibajenge hii dunia, hizi famille tuziachanishe, make dunia yote kwe famille moya, tusiishi sama ndege. Ndege anachunga watoto kwake mkanyumba kake. Nione kama ile maisha njo kwenye mulitoshaka mukanyumba kake, tunakubaliana kale kanyumba kenye anajenga, anaenda tosha vya kukajengesha fasi, halipe hafanye chochote, yeye ni kutosha mu vyenye Mungu aliumba. Anajenga nini? Anajenga kwa kanyumba, anakatia mo batu yake, batu yake njo bule bubandege wake. Akisha katia mo bale mandege wake, anaenda tafutia batoto kule, anafaa nini? Analeta, analetea batoto yake. Hiyo maisha muone kama tunaitosha kwa manyama. Sasa mukishaishi sama nyama ni vita tu. Ni vita, vita nyie peke munaikree. Mnataka Mungu aumbe upya tena? Mungu hataumba upya, nyie mutamalizana tu, mutaishi kwa gisi munapenda dunia endeleshe kuwa.
Bandugu wapenzi, kama kumwelewa mtoto ukimwacha anaenda fasi kwenye napenda, anajisikia, atatumika kule, atalala kule, we mkamate mzuri, umuoneshe kama uko muzazi wake, hata haumuyue haiko mpaka upokee mtu mwenye unajua. Lakini mwa dunia njo vile pinapasha endeka gisi muliwahi gabulana vitu na watu. Kama maisha kwa umoja, mtu anakwake na vyake, duniani ya mzuri. Mkitoa hizo pesa kuna gisi mutaishi mwayo maisha bila kuuza na kuuzia. Sisi tunawajengea hivyo. Kila mtu akisikia famille umesikia nini? Ukisikia famille wewe unayenisikiliza unasikia nini? Kushie tunasikia kujikusanyia kwa vitu watu venye unapenda, vyenye unapenda, na njo kwenye kunatokea ugomvi. Nibaye waibaibia siri, kama hauna kwako, hauna batoto yako, hauna kitu chako chochote, wewe uko mudunia, kwa kufika unatumika, kwa kufika unalala. Sasa nani mugomvi wako? Nani shida wako? Kwa sisi ndio maana tunasema balozi bakuwe njala na vitu vyote vya mubaya vikuwe kuhusu ya ile. Kama mutaweza kubadilisha ili mutoke mu byenye muliwahi zoea, na akili ya mtu kwenye kwa mubaya ikizoea kitu hauya, ukiambia ile kitu ni ya mubaya haiwezi sikia.